Mazingira chafu hueneza magonjwa mbalimbali kwa wakazi, hasa katika mitaa ya mabanda. Na kama anavyotuarifu Eric Ounda, kundi la watoto wa kanisa la Sabato maarufu SDA la Mwangaza lililoko mtaani Kayole hapa jijini Nairobi limeangazia swala hili na kuanza kusafisha mazingira yao.
Hapa ni mtaani Kayole. Baadhi ya maeneo hapa yamesheheni sifa mbaya kutokana na kutapakaa kwa taka. Lakini watoto hawa kutoka kanisa la Sabato la Mwangaza wamejitokeza angalau kuokoa sura ya eneo hili. Asubuhi na mapema, vijana hawa kutoka makanisa matano walijumuika kwa lengo moja tu, kuhakikisha mazingira bora kwao. Kwanza ikawa ni mwelekeo wa namna watakavyoendesha shughuli hiyo, ajenda kuu ikiwa ni kuelekeza imani kwa Maulana. Maeneo yaliyofaidi juhudi za vijana hawa yakiwa pamoja na Mwangaza, Nyando, Kioi, Nyamavila, Masimba na Soweto. Wasimamizi wao waliwaunga mikono hasa kwa kushughulikia maji taka, wao wakisalia jukumu la kufagia barabara, kukusanya taka na kuzichoma. Hata kituo cha polisi hakikuachwa nyuma, kwani waliingia ndani na kufanya usafi. Wasimamizi hawangeweza kuficha nyuso zao za furaha kutokana na juhudi hizi.
Wow, I thank God the day was good. This was in our calendar of events that we had planned as a district to give our service to the community. I don't take it for granted that God has made it to be. As the district directors, we sat and we planned, and God saw us through it. We have served the community, and I believe we have made an impact.
From the planning, choice of the route, the exact activity to be done, we thank the staff members and also the Pathfinders themselves for volunteering to give their energy, to give their time to serve the communities.
Na watoto hawa walikuwa na yapi?
The days was fabulous, although we were drenching in sweat. The community service gave hope to the neighborhood and we were happy.
Everybody saw what we did, and I hope that they will join us in our church to help us spread the love of Christ.
Kwa walio na macho walijionea na kuelimika, kwani watoto hao walikuwa na ujumbe maridhawa.
Tusafishe mazingira, tuboreshe afya.
Nikiripotia runinga ya Citizen ni Eric Ounda.